Maembe sisi tunacheza mpira, kwa hiyo kuna wasichana wanatungua maembe. Akafika pale chini, alikuwa na baskeli yake ile yenye usukani wa hivi. Akafika chini akatoa nani lake, akaanza akachukua mafuta huko mfukoni, akaanza kuna nanili huyu. Na pale tena hivi tulikuwa tumekaa na kina dada, akafika akapaki baskeli, akaanza kuonesha, ndo akamkimbiza.
Ye kelele basi.
Wakati wanapita wale wa baba na vijana walikuwa wanapita, lakini kwa sababu walingani na mimi, basi sema ni watoto.
Kwa kuwaona walikuwa na umri gani au vijana waliokuwa wanapita?
Wewe simama. Simama.
Wewe ukiwatazama walikuwa na umri gani?
Kama huyu.
Kama kijana huyu.
Huyu ndo atakimbia kwenda kushtaki kwa mama. Sio kama hawa.
Wewe kuwepo saizi hizo.
Kupiga huyu ni kupiga huyu.
Siku moja nilimkuta pale barabarani Fazili Buti alikuwa anavua. Alikuwa anavua pale Fazili Buti. Sasa watu wakaanza kumshangaa, wakawa wanamtishia mapanga. Sasa walivyomtishia, kuna mwanamke pale mmoja jirani yetu, alipomwona yule mwanamume akabidi asema hivi, mimi nakuja kumfuata balozi yule mwanamke. Alipomaliza kusema hivi, yule mwanamke alikuwa anafua. Alipomaliza akabidi akimbia, akabeba baskeli akaenda yale maeneo ya kule shule ya msingi kule hapo barabarani anavuavua. Alikuwa amevaa hiyo hiyo chupi, alikuwa amevaa shati la viboma viboma kama hilo hapo.
Mara ya kwanza nilikuwa nyumbani, akafika huyo kijana akanikuta nafagia. Nilipokuta nafagia, akafika akavua nguo, akaanza kuchezea mtoto wake. Nilimshangaa, nikamwangalia, nikaona niwaambie majirani. Majirani alipomwambia wakakimbia. Tena mara ya pili akarudi tena. Tena akafika akavua nguo akaanza kuchezea dudu lake. Niliposema nimpigie mwana akakimbia na basikeli, nikamkimbiza hadi nishinde, nikamkosa. Lakini nilipomkosa nikamwambia wanyumba, akasema wenyewe hawamjui. Nikakaa kimya, nikaanza kuangalia hapa, nikasema basi hapa naye ni mapungufu yake. Ndio nikabidi nimwangalie hivyo hivyo, akasema tena mara ya mwisho nikimuona nipeleke kwa balozi. Ndio nikawa nimeshaama huko. Alikuwa amenyoa yeye, alikuwa amevaa cape na kabasikeli kake, yeye alikimbia. Nahisi wako wengi, sio mmoja.
Mimi naitwa Justina Matias. Kwa kweli naumia sana, yani naumia sana. Sisi wanawake tunaoenda kuleba tunaumia sana, yani kosa alilofanya sio nzuri. Anafundisha watoto wetu vibaya, anapokuwa anaonyesha hivyo mtoto anakuwa anaangalia. Inakuwa sio vizuri, ni picha mbaya. Na huyu mtoto tumemhangaikia miezi miwili tunamtafuta. Yaani watoto hawaendi shule naogopa kwa sababu ya hilo. Kwa kweli tunaumia sana tunapokuwa tunaona tabia kama hiyo anayoifanya. Anatufundisha nini kwa watoto wetu? Anapanda mbegu gani kwa watoto wetu? Anakosea sana analolifanya hili. Mimi nilikuwa nasema tu hivi, tumpige angalau hata viboko viwili viwili, angalau tumfundishe, hatumuui, ila tunamfundisha, tunamkanya tu. Analolifanya sio vizuri. Kwa mimi mawazo yangu ni hayo.